Kwa mfumo tunaounda hapa, tunataka tuweze mfumo ambao kumkuta mwananchi ameenda ofisi ya ardhi atakuwa ameenda kwa kupenda yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ana uwezo kabisa kuingia kwenye mfumo, kama na kiwanja chake akakiona, kama na malipo yake ada akalipa, kama anataka kukiuza. Na tumeanza kufanya mawasiliano na katibu mkuu tushamwelekeza na wenzetu wa TLS kwamba na mawakili nao, kama huko TLS hakuna mfumo, tuwatengenezee poto ndani ya mfumo wetu, ili wakili anataka kufanya kazi ya ardhi naye ajisajili mle kwenye mfumo kama wakili ambaye anafanya conveyance, ili unapotaka mheshimiwa mwenyekiti kumuuzia kiwanja chako mheshimiwa Festo, muuziane kwenye mfumo. Kwa yeye atakihakiki kwenye mfumo na wewe utakiuza kwenye mfumo, na mkataba utaandaliwa kwenye mfumo. Kwa ile transaction itachukua muda mfupi na itapunguza usumbufu kwa wananchi, na hakuna jinsi kama ambavyo sisi wote hapa, hakuna mtu yote anaidai kampuni ya simu pesa zake. Utaziweka kwenye simu, utazituma miamala yako, utamaliza, hakuna sehemu imekwama, hakuna sehemu zimepungua, hakuna sehemu zimeongezeka. Maanake ardhi yote hii itaingia kwenye mfumo na itafanya miamala yote tunayoifanya iweze kufanyika kupitia mfumo.
Na lazima tukubaliane, kwenye sekta yenu ya ardhi, kazi hii inakwenda kuacha alama kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, kwamba katika kipindi cha uongozi na utawala wake Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakwenda kuiacha kwa nchi yetu, lakini kwa sekta hii ya ardhi. Na sisi kama kamati tuendelee pamoja na kuwapongeza nyinyi, lakini kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri ambayo wasaidizi wake mnaendelea kuifanya. Jambo jingine, Mheshimiwa Waziri, kupitia mawasilisho yaliyofanyika na mifano tuliyoiona, lakini na majibu na maelezo ya ziada mliyoyatoa kwa maswali na michango ya Waheshimiwa wabunge, sisi kama kamati tumependezwa na kuridhishwa sana na kazi hii mnayoifanya. Tumeona kwamba timu hii ya wataalamu mlioifungia huku hamjaifungia bure, mmeifungia ikiwa inafanya kazi nzuri. Tunawapongeza, tumeridhishwa. Hongereni sana kwa kazi hii nzuri mnayoifanya. Pamoja na pongezi hizi, Mheshimiwa Waziri, kupitia michango ya waheshimiwa wabunge, yako mambo utayagundua. Wote tunakubaliana kwamba mfumo na mifumo hii ni muhimu sana kwa ajili ya usimamizi wa ardhi ya nchi yetu.
Nipongeze wizara kwa kutumia wazawa kutengeneza mfumo, kwa sababu hili ni jambo kubwa na tunajivunia kwamba tuna Watanzania ambao wanaweza kuwa tayari kwa ajili ya kutumikia taifa lao kwa kiwango hiki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli na mimi niungane na wenzangu kupongeza kwa kiwango kikubwa sana kazi kubwa ambayo imefanywa na Watanzania. Hongereni sana. Lakini nisiwape tu wao pongezi, niwape na wote waliosimamia na kusaidia zoezi hili kuweza kukamilika.
Kwanza kabisa nipongeze watendaji wa wizara kwa kazi kubwa walioifanya, lakini lengo ni kuongeza mapato ndani ya sekta yetu ya ardhi.
Nipongeze waziri, naibu waziri, katibu mkuu, lakini na watendaji wote kabisa. Tumeona faida nyingi sana za huu mfumo ambazo tunajua zitakuwa ndio mwarobaini wa kuondoa changamoto na migogoro ya ardhi katika nchi yetu.
Kumpongeza Mheshimiwa Waziri James Silaha, Waziri wa Ardhi, na naibu wake Mheshimiwa Geoffrey Pinda na watendaji wote wa Wizara ya Ardhi kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kuzifanya kwenye wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niwapongeze vijana lakini pamoja na wafanyakazi ambao wako hapa wakiendelea kuunda mfumo huu.